Kwa visa vya maambukizi ya virusi vya Corona vikizidi kuripotiwa kila siku, Wizara ya Afya imetoa mwongozo wa jinsi baadhi ya wagonjwa ambao wako imara kiafya wanaweza kujitenga nyumbani kwao hadi watakapopona. Huyu hapa Moses Waweru na taarifa zaidi.
Asilimia kubwa ya visa vya virusi vya Corona vinavyoripotiwa hapa nchini ni watu ambao wana dalili chache za ugonjwa wa COVID-19 au hawana dalili kabisa. Kulingana na mwongozo wa shirika la afya duniani WHO, wagonjwa kama hao wanaweza kuruhusiwa kujitenga nyumbani kwao baada ya ushauriano mwafaka na wataalamu wa afya. Kuambatana na ushauri huo, Wizara ya Afya hapa nchini imetoa mwongozo wake kwa wahudumu wa afya kwenye hospitali za kiwango cha chini pamoja na idara za afya kwenye kaunti. Wizara ya Afya inaeleza kuwa mgonjwa ambaye ataruhusiwa kupokea matibabu nyumbani ni yule ambaye hayuko hatarini kwa afya yake kudorora haraka. Lazima kwenye familia kuwe na mtu ambaye amejitolea na ana uwezo wa kumshughulikia mgonjwa. Nyumba ambamo mgonjwa atakaa lazima iwe na vyumba vya kutosha vya malazi ili mgonjwa atengewe chumba kimoja. Jamaa anamshughulikia mgonjwa anatarajiwa awe na vifaa vya kujilinda dhidi ya maambukizi ikiwemo glavu na maski aina ya N95. Katika boma ambamo mgonjwa yupo, kusiwe na watu walio kwenye hatari ya kuathirika vibaya endapo wataambukizwa virusi vya Corona, kama vile wazee waliozidi umri wa miaka 65, kina mama wajawazito au watoto wadogo. Nyumbani ambapo mgonjwa atakuwa kunafaa kuwe na nafasi ya kutosha ili kuzuia watu wengine kutangamana na mgonjwa na viwango vya usafi viwe vya hali ya juu. Kabla ya mgonjwa kuruhusiwa kupokea matibabu nyumbani, lazima mazingira yaliyoko yakaguliwe na mtaalamu wa afya na familia ikubali mpango huo.
Eh, ni ndani.
Pia lazima pawe na mhudumu wa afya ambaye atawasiliana na familia mara kwa mara, kutoa ushauri na kushughulikia dharura yoyote. Moses Waweru, Runinga ya Citizen.